Hello everyone, welcome to my channel Cook with Zeddy. Leo tunawaandalia namna ya kupika mashed potato na frying maini. Na hizi ndizo ingredients tutakazotumia siku ya leo. Tuko na viazi, tuko na tomato, tuko na carrot, tuko na dania, tuko na green pepper, tuko na vitunguu maji, tuko na vitunguu thomo, tuko na ginger. Upande wa pili tuko na spices zetu, tuko na black pepper, tuko na dawa ya pilau, tuko na masala, tuko na dawa ya mchuzi manjano, tuko na chumvi, tuko na gram masala. Kuna tomato paste, kuna butter, kuna milk, kuna maini yetu. Ndivyo tutakavyotumia siku hii ya leo kwa kuandaa mashed potato na roast ya maini. Keep watching. Kama mnavyoona tayari tumeshabandika sufuria yetu kwenye jiko. Tutavimimina viazi vyetu ndani ya sufuria, tutaviacha viboil like 30 minutes. Tayari tumeshavibandika viazi vyetu, tumevitia na maji kiasi, kisha tunatia chumvi kwa ajili ya kuboil na viazi. Kama nilivyowaambia, tunaviacha like 30 minutes, kisha tunaendelea na mapishi yetu. Kama unavyoviona tayari viazi vyetu vina boil, vinakaribia kuiva. Kisha tutavimwaga maji, tutaanza kuvimash viazi vyetu. Kama unavyoviona tayari viazi vyetu vimeshaiva, tunavimwaga maji ili tuendelee na mapishi yetu. Tayari kama mnavyoviona viazi vyetu viko kwenye bakuli, tunataka kuvimash kisha tuanze kupika upishi wetu. Tayari tumeshavimash viazi vyetu. Sasa hivi tunabandika sufuria. Taonesha namna ya kubandika sufuria. Tunavitia viazi vyetu mle ndani, tutaonesha namna ya kuvitia viazi vyetu. Tumeshabandika sufuria yetu ya kutia mashed potato. Tutatia mashed potato ndani ya sufuria hii, kisha utaonyesha namna ya kutia ingredients zetu kwenye mashed potato. Tayari nimeshavitia mashed potato yetu kwenye sufuria. Tutaonesha namna ya kutia maziwa. Tunatia maziwa kwenye mashed potato, 1 glass of milk. Sasa tunatia butter. Kama mnavyoona tunatia butter kuchanganya mchanganyiko wetu wa mashed potato. Unaichanganya, wanaweka moto mdogo, alafu unausonga, unatia dania kidogo, unachanganya huku mashed potato, huku butter inayayuka polepole ikichanganyikana na maziwa na viazi na dania. Tayari mashed potato yetu kama unavyoiona iko tayari. Tunaendelea na mapishi yetu sasa hivi tunaanza kupika rosti la maini. Tunaendelea na mapishi yetu sasa hivi tutaonesha namna ya kukaanga rosti la maini. Tumeshabandika sufuria yetu, tutaitia mafuta, tutaonesha namna ya kutia ingredients zote. Tumeshatia onion kwenye mafuta yetu kama unavyoona inatokota na mafuta. Kisha tutaonesha namna ya kutia tomato, carrot, pilipili boga, dania, ginger na thyme. Na hii ingredients zetu nyingine, maini kama mnavyoyaona, na hizo spices zetu zote. Tunatia tomato, Tunavikoroga, ila vitunguu hatukuviacha viwe golden brown sana, tumeacha viive tu kiasi na mafuta. Tunatia maini yetu, tunayachanganya, kisha tunatia ginger, tom, carrot na pilipili boga. Dania kama tulivyowaambia tutaziweka last. Tunavichanganya, tunavichanganya, tunaviacha kwa muda, lakini kwanza tutatia chumvi. Kabla kusahau, chumvi ni lazima kwenye chakula. Unatia 1 spoon and a half kidogo, unakoroga tena, tunaziacha kwa muda, kisha tutie spices zetu. Tayari unavyoona maini yetu, tunatia black pepper ambao hii ni 2 spoons zile ndogo. Tunatia garam masala 2 spoon, tunatia dawa ya mchuzi manjano kwa Kiswahili, tunaweka curry powder, tunaweka na masala, lakini hatutii chumvi kwa sababu chumvi tulikuwa tumeshatia. Sije ukaona venye nimeibakisha, tulikuwa tushatia pale, umeniona. Tunachanganya mchanganyiko wetu uliotia na spices. Tayari kama mnavyoona natokota. Tunatia dania, tunaichanganya dania yetu kama mnavyoona. Moto uwe mdogo, msiweke moto speed kubwa, unaweka moto kiasi ili maini yaive vizuri. Tunatia na tomato paste kama mnavyoona, tunatia na tomato paste, tunachanganya. Hutii maji kwenye rosti lako, hutii maji. Unapika kama namna nilivyoonesha mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Kama unavyoona yanavutia, yummy. Nitaonesha namna ya kuserve chakula chetu cha mashed potato na rosti la maini. Kama mnavyoona tayari mashed potato yetu iko tayari na rosti letu ipo tayari mezani kwa kuliwa. Don't forget to subscribe, like and thank you for watching my channel.